Watu waliponunua shamba bei rahisi Mavoko, walidhani wamekula na kijiko, wakajenga nyumba na masoko, wasijue wanangojwa na mahangaiko, mwishowe wamebomolewa nyumba kama komba mwiko. Mwanabunduki nikahisi huzuniko. Najua mko na masumbuko, unajua afadhali nyumba ibomolewe na maporomoko au hata mafuriko. Shida naogopa kusema kuliko, naogopa mdomo wangu uwekwe kifuniko, niambiwe kijana ishi maisha yako. Kenye nitasema tu poleni watu wa Mavoko. Serikali kokote mliko, najua hampendi makasiriko, muwafidie watu wa Mavoko na hawa wanaopeana title deeds bonoko, muwakamate muwakamue mifuko, muwafunge muwaandikie viboko, ili iwe funzo kwa wauzaji shamba bonoko. Ewe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego, Mwanabunduki ninakuja mbele zako, ninakuomba kwa niaba ya mnyonge Wanjiku, utupiganie sisi wana wako. Najua kuna siku nitanunueko shamba hata kama ni Shamakhokho, uniongoze nisinunue shamba bonoko. Katika jina la Yesu mwana wako, nimeomba nikiamini uwezo wako. Mtazamaji wangu kokote uliko, huyu ni Mc Mwanabunduki 254 kutoka Ngamia 1 mahali tunachimba mafuta ya jiko koko. Unifollow, unifikishe niendako.